Kutoka Tabora kuja hapa Dar es Salaam katika shule hii ya sheria kwa sababu mtoto wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza Eric Aggrey MWANRI amegraduate leo. Ni huyu unayemuona hapa, na hawa ni familia, mama mkubwa, mama wa Eric ndio huyu unayemuona hapa, na ndugu zake hao wengine ambao unaona wako around. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu kwanza tunamshukuru Mungu sana kwamba tunaona mafanikio haya yamejitokeza, na kwa kweli ni siku ya furaha kwetu sisi kama familia, na kwa vile wakati wote tumekuwa tunamwombea kwa Mungu, tulichoona kikubwa ni kuja kumtia moyo na kuonyesha mshikamano wetu sisi na yeye, na ndio maana unaona ndugu jamaa na marafiki wote wameungana na sisi kwa ajili ya tukio hili la kihistoria.
Na moja kati ya mambo ambayo umekuwa ukipambana nayo ni kuhusu.
Sheria kwanza kabisa tunao sheria mama ambayo ni katiba ya nchi, na katiba ya nchi ndio inayotuelekeza jinsi ambavyo nchi itaongozwa na jinsi itakavyotawaliwa. Sasa kila mtu anatakiwa aheshimu sheria na taratibu, na hatuwezi kukaa kwa sababu kila mtu ana uhuru wake, lakini uhuru ule ukipanuka kiasi ambacho unapitiliza unaathiri uhuru wa mtu mwingine. Tulipokaa hapa pana taratibu, utakuta keep left iko pale inasema pita kushoto. Sasa kama unapita kushoto alafu ukaambiwa ukapita kulia, maana yake ni kwamba unavunja sheria. Kwa hiyo utakutana na mkono wa polisi ambao watasimamia jambo lile kuona. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwa upande wetu sisi kama Tabora, mara nyingi sana tumependa watu wafuate taratibu. Pale tulipo ni manispaa ya Tabora, na manispaa ya Tabora ina namna ya kuendeshwa. Huwezi ukaingiza tena na mbuzi humo humo na ng'ombe humo humo na kitimoto humo humo, vinachanganyika vyote. Ziko taratibu zinazoongozwa, lakini pia yako maeneo ambayo unasema kwamba haya maeneo yatafanyika shughuli hizi na mambo haya. Kuna masuala ya kuabudu, watu wana uhuru wao wa kuabudu. Nchi yenyewe kama nchi tunajua kabisa kwamba wapo watu, katiba inasema kwamba hatuna dini maalum, lakini tunajua kabisa kwamba watu wetu wa Tanzania wana uhuru wa kuabudu, wana uhuru wa kwenda mahali popote, wana uhuru wa kusema, lakini uhuru ambao unalinda na kusimamia na kuona kwamba sheria zinafuatwa. Kwa hiyo mtoto wetu huyu anapokuwa amemaliza, yeye sasa atakuwa advocate. Matumaini yetu ni kwamba atasaidia katika mambo ya jamii inayomhusu wananchi, wanaomhusu nchi yake na mkoa wake na kule anakotoka. Atawasaidia watu. Watu wana matatizo mengi, wengine wanaibiwa, wengine wanadhulumiwa haki zao, wengine hawapati haki zao. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba atatumia sasa hiyo taaluma yake kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na kuisaidia jamii, na jamii ifike mahali ifurahi na kujidai na kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwamba wamempata advocate ambaye atawasaidia katika mambo haya. Sasa mimi siwezi kujua hasa unalenga wapi, labda baadhi yao na ipo hiyo inatokea, lakini mimi nazungumza sana sana, mimi natokea Tabora. Kwa hiyo nikisema kitu chochote naangalia kwa misingi ya Tabora. Ni kweli baadhi ya viongozi wetu katika ngazi mbalimbali, kwenye vijiji, kwenye mitaa, katika kata na nafasi mbalimbali zilizoko katika maeneo ambayo mimi naongoza, unaweza ukakuta mtu kabisa alitakiwa asimame katika nafasi yake kulinda na kutetea sheria, lakini anaiachia. Kwa mfano, wako watu wanajua kabisa kwamba eneo hili ni eneo la hifadhi, na kama ni eneo la hifadhi usingetegemea kwamba wanyama watakwenda kule wakachungwa kule wakafugwa kule. Yako maeneo ambayo unajua kabisa kwamba haya ni maeneo maalum kwa ajili ya hospitali na vitu vingine, kwa ajili ya shule, watoto wa shule. Sasa mtu anaweza kuvunja sheria. Uko utaratibu unaosema kwamba watoto wote waende shule, watoto wote wasome, lakini unakuta kiongozi katika kijiji au mtaa hakusimama katika nafasi yake, watoto hawaingii darasani, yeye anaona sheria inavunjwa, hana hatua yoyote anayochukua. Matokeo yake unakuta mambo yanajiendea shagla bagla. Sasa viongozi wa namna hiyo, kwa kweli mimi kwa maoni yangu, tunawatizama kwa jicho la dharau, kwa sababu hawatusaidii sana. Wamekamata nafasi, lakini hawaoni umuhimu wa kusimama. Sheria ni sheria. Wenzetu wanapotumia sheria wanaitumia kama shoka, na kama hamkutumia sheria na nchi kama haifuati sheria, uwe na hakika kwamba utakachokiona hapa ni vurugu. Mwisho watu wataanza kutiana mapanga, watu wanapigana na nini na vitu vingine. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa elimu kwa jamii yetu, jamii yetu ijue kwamba ni muhimu kufuata sheria. Sheria ndizo zinazo govern na ndizo kama zimepitwa na wakati, basi inachukuliwa, serikali inapeleka bungeni, waheshimiwa wabunge ndio wanaotunga sheria, wanaotoa tafsiri ni wenzetu wa mahakama hawa tulionao hapa, na wanaofanya sasa yale ambayo anasema na sheria ni sisi tulioko madarakani, tulioko katika serikali. Mimi hata siku ya mahakama ile nilizungumza na nikaeleza Nikasema hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo la sisi wote wananchi wa mkoa wa Tabora. Tuko 2,700,000. Na kama tuko watu 2,700,000, fikiria kila mtu aamue kujifanyia anavyotaka yeye, si itakuwa ni shida sana, yani utakuwa ni matatizo sana. Sasa ninachoweza kuwaambia, kwa sababu ndicho ninacholiambia kwamba tuseme nini, mimi nawaomba wananchi wangu wa mkoa wa Tabora ambao tunaheshimiana sana, tunapenda sana, Mungu kanipa wao na wao wamepewa na mimi kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ni mtu tunamheshimu sana kama watu wa Tabora na kama taifa tunamheshimu, kiongozi dynamic. Sisi tunachosema ni kwamba tufuate maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu hao na wataja, tutii maelekezo, sheria. Mheshimiwa Rais kila siku amezungumza, anasema tuangalie sheria inasema nini. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia watu wangu walioko kule Tabora ni kwamba leo ninapofurahi na familia yangu hapa na kufurahi na mwanangu kwamba amekuwa advocate, wakili, ninachoweza kusema kikubwa ni tutii sheria. Ndio maana hata Mungu alipotuumba alisema kuna amri 10, fuateni hizo sheria, mfuate hizo amri, mkizifuata basi unakuta hakuna matatizo. Habari ya sukuma ndani inakuja wakati unapoona kwamba sheria haifuatwi, ndio inaleta hiyo yote unasema. Lakini otherwise leo kwa kweli mimi ninachoweza kusema, kama unavyoona nimeishiwa na maneno, ni kwamba ni siku ya furaha sana, na tunachukua nafasi hii kwa niaba ya familia kumpongeza sana mwanetu Eric Aggrey MWANRI kwamba ameweza kufikia. Matumaini yangu ni kwamba wale ndugu zake ambao amekuwa nao na marafiki zake wataiga mfano wake, wataangalia jitihada alizokuwa nazo. Alikuwa kule Ruaha, sasa hivi anamalizia masters yake chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yote hii ni kwa sababu amepata msukumo pia kutoka kwetu sisi kama wazazi wake. Tumekuwa tunamshauri kila wakati kwamba elimu ni kitu muhimu sana katika binadamu. Watu maskini kama unataka kuwasaidia, wape watu wake watoto wao, wapatie elimu. Na hii ndio rai yangu kwa watu wa Tabora. Sasa hivi kwa kweli kuna changanya sana kule Tabora, kwa hiyo tunataka sasa kila mtu aone umuhimu. Juzi nilipata simu moja kutoka kwa mama mmoja, tumeweka azimio kwamba tusome watu kila familia ya Mnyamwezi tupatie graduate wa chuo kikuu. Na yule mama hakuwa anaamini maneno yale mpaka ilipokuja kutokea kwamba watoto wake wawili wa kike wanaonekana wamepata maksi na wamepata matokeo ambayo wote wawili wanaonekana watakwenda chuo kikuu. Yule mama anapiga simu anafurahi, anasema mkuu wa mkoa, naomba nije nikakusalimie, tufurahi kwamba watoto wangu nao wameishia kwamba watakwenda mpaka chuo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kwa kweli Tabora inapiga hatua kubwa ya maendeleo. Na ukisomesha vijana, watoto wakitua tatizo la msingi katika jamii. Na haya ndio mambo naweza kuyasema. Mimi ninachoweza kusema, makandarasi ambaye anapewa kazi katika mazingira ya kwetu sisi kama hapa Tanzania, ukimchukua mkandarasi ukampa kazi pale, alafu hafanyi kazi ile kufuatana na ubora unaotakiwa, maana ni kwamba huyu mkandarasi, kwa maneno mengine, ni kwamba anatuibia kinyemela. Anaambiwa ajenge darasa pale, anajenga darasa ambalo liko chini ya viwango. Na hasa hasa kinachosababisha hali ya namna hiyo kujitokeza ni wakati ambapo sisi viongozi baadhi yetu walioko katika madaraka wanapoacha kusimama katika nafasi zao. Mkandarasi akienda mahali akakuta kuna kamati inayosimamia, akakuta kuna watu ambao wanasimamia shughuli ya ujenzi inayofanyika, ama barabara, au kama ni makalvati yanawekwa katika daraja, au kama ni shule inajengwa, au ni zahanati. Mtu wetu akitumbukia mle ndani akahongwa na mkandarasi, mkandarasi akampa hela ili afanye. Mkandarasi baada ya muda moyo unamuuma kwamba hizi hela nilizotoa hapa katika hali ya kawaida zingekuwa za kwangu. Anachofanya huyu mkandarasi sasa ni kufidia hela alizohonga hiyo laini yote pale kwa baadhi ya viongozi wetu, anakwenda kuifidia katika ubora wa kazi ambayo amepewa. Kwa hiyo anafanya pale, ndio maana unaona wakati mwingine mahali ambapo anatakiwa labda sentimita 5, yeye atazibana, ataziweka sentimita 10, anajua akipanua maana yake ni kwamba zitaingia nondo chache na nini na vitu vya namna hiyo. Anayepata hasara sasa ni jamii yenyewe inayohusika, ni wananchi wenyewe wanaohusika. Sasa kitu hiki kinachoweza kusema sisi ni kwamba kwanza lazima tukemee, lakini pili lazima tuchukulie hatua wakandarasi wote. Wakandarasi ambao wanafanya vitu hivi kama unachosema hapa, unachoweza kufanya wewe ni kukataa kuwalipa kwa sababu wamefanya kazi ambayo haina ubora, na kama imeleta athari kubwa na hasara kubwa kwetu, unachoweza kufanya ni kuwapeleka mahakamani kwa kuzingatia sheria. Ndicho kitu kinachozungumzwa hapa. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa kweli sisi tunalaani na tunakemea sana hali hiyo, na sisi tukimwona mkandarasi amefanya na cha kwanza ni kuzuia malipo, cha pili ni kumpeleka mahakamani, cha tatu ni kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na mpango wa namna ile.